Lionel Messi.
Namna hiyo. Kuna mwaka fulani mashabiki wa FC Barcelona waliandika bango likisomeka hivi: kama huko kuzimu kuna mpira, basi tutaenda kumwangalia Messi akicheza mpira huko baada ya kifo chake. Na moja ya kauli maarufu zaidi duniani kuhusu Messi ni kauli ya aliyekuwa kocha wa zamani wa Real Madrid pamoja na klabu ya Manchester United, Jose Mourinho. Aliwahi kusema kuwa Messi ni kama picha za ngono, ukiwa mbele za watu unasema huangalii, lakini ukiwa peke yako chumbani unaangalia na unakuwa na furaha. Ndivyo alivyo Lionel Messi. Bas, hii leo Best TV tunaangaza historia ya mfalme wa soka duniani na wengine humuita mchawi wa soka duniani, Lionel Messi. Jina lake kamili yanaitwa Lionel Andres Messi. Alizaliwa mnamo tarehe 24 mwezi Juni mwaka 1987. Hivi sasa ana umri wa miaka 35. Alizaliwa sehemu moja inayoitwa Rosario, Santa Fe pale nchini Argentina. Jina lake la utani anaitwa La Pulga kwa maana ya kiroboto. Jina hilo lilitokana na umbo lake dogo, lakini pia na nguvu kubwa alionayo miguuni, watu kushindwa kumnyang'anya mpira. Bas, ndio maana akaitwa jina la La Pulga kwa maana ya kiroboto. Kiroboto akiweza kunasa katika mwili wa binadamu ni mgumu kweli kweli kuweza kumtoa, ndiyo maana ya La Pulga. Messi ni mtoto wa nne wa Jorge Messi ambaye ni meneja wa kiwanda cha chuma, na mama yake Messi anaitwa Celia Cuccittini. Messi amekulia katika familia ya wapenda soka, yani baba yake mzazi na Lionel Messi pamoja na mama yake Celia, wote ni wapenda soka. Hivyo Messi alianza kupenda soka tangu yuko mdogo. Alikuwa akicheza na kaka zake wakubwa Rodrigo na Matias pamoja na binamu zake wawili Maximiliano na Emmanuel. Enzi hizo bado yuko mdogo. Messi alipokuwa na umri wa miaka 4 alijiunga na klabu ya eneo la Grandoli ambako alifunzwa na baba yake, ingawa ushawishi wake wa kwanza kama mchezaji ulitoka kwa bibi yake kizaa mama yake ambaye alifahamika kwa jina la Celia. Bibi yake na Messi aliweza kumpenda mjukuu wake huyo kuwa anaongozana naye mpaka kwenye mazoezi na baadaye wanarejea wote nyumbani.
Na kuamua.
Siku bibi yake alipoweza kufariki, basi ndiyo siku ambayo Lionel Messi hatoweza kuisahau katika maisha yake, kwa sababu bibi yake ana mchango mkubwa katika tasnia yake ya mpira wa miguu. Baada ya kifo chake na bibi yake na Lionel Messi, basi Lionel Messi aliweza kujiunga katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la Newell's Old Boys, ambapo kocha wa klabu hiyo Adrian Correa aliwahi kusema kipindi Messi anajiunga klabuni hapo alikuwa mdogo sana, lakini pia alikuwa ni mfupi na ukimtazama kwa macho ya kawaida ni kama alikuwa ni mdhaifu, kumbe alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli cha kusakata kandanda. Na alipotoka Newell's Old Boys alijiunga na klabu ya Rosario pale nchini kwao hapo hapo Argentina na kupachika mabao 500 akiwa ana umri wa miaka 6 tu. Baadaye mnamo mwaka 2001 Barcelona walimuona na kumsaini mchezaji huyo, kitu ambacho kilifanya familia yake ihame mpaka Catalunya na kukaa kwenye gorofa la karibu ya uwanja wa Camp Nou. Hapo awali hakutakiwa kucheza. Lionel Messi hakuruhusiwa kucheza kwa sababu alikuwa ana umri mdogo, kitu ambacho kilileta mgogoro pale nchini Hispania juu ya usajili wake, kwa sababu katika mwongozo wa kusaini wachezaji kutoka pale nchini Hispania hawaruhusiwi kusajili wachezaji wadogo. Lakini baadaye Lionel Messi aliweza kujiunga katika timu ya watoto wa pale Barcelona ambayo inafahamika kwa jina la La Masia, ambapo waliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli na kuweza kupandishwa timu ya wakubwa. Na mnamo mwaka 2002-2003 alikuwa mfungaji bora wa La Liga kwa kufunga mabao 36. Sasa tuangaze Maisha yake binafsi, Messi alimuoa mchumba wake wa zamani kweli kweli ambaye alianza naye uhusiano mnamo mwaka 2008, na mchumba wake anajulikana kwa jina la Antonella Roccuzzo na kufanikiwa kupata naye watoto watatu, mmoja akifahamika kwa jina la Thiago Messi. Sasa tuangaze mafanikio yake ya kisoka. Lionel Messi akiwa na FC Barcelona ameweza kujizolea makombe mengi ya La Liga Santander, lakini pia kuweza kutoa makombe matatu ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia akiwa na timu yake ya Argentina, Lionel Messi ameweza kufika fainali za kombe la dunia mnamo mwaka 2014 na wakaweza kupoteza dhidi ya Ujerumani. Lakini pia akiwa na timu yake ya Argentina ameweza kutoa kombe la bingwa wa mabara Copa America pale Amerika ya Kusini. Lakini pia Lionel Messi alishawahi kutoa kombe la dunia ngazi ya vijana akiwa ana timu ya taifa ya Argentina. Kulingana na kuweza kucheza soka vizuri kweli kweli, kusakata kandanda vyema, Lionel Messi ameweza kujinyakulia tuzo za mchezaji bora wa dunia mara 7, yani Ballon d'Or, na rekodi ambayo ni ngumu kuweza kufikiwa na wachezaji wengi. Lionel Messi ameweza kupata Ballon d'Or 3 akiwa ana umri wa miaka 23 tu. Hiyo ni moja ya rekodi bora ambayo amejiwekea Lionel Messi. Kitu kingine, kulingana na umaarufu wake, ameweza kupata ubalozi wa kampuni bora kweli kweli duniani ya vifaa vya michezo ambayo inafahamika kwa jina la Adidas. Hiyo ni historia fupi ya mchezaji bora kweli kweli kutoka pale nchini Argentina ambaye kwa sasa anahudumu PSG baada ya mkataba wake kumalizika. Lionel Andres Messi La Pulga, wengi humuita hivyo. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.